Hii movie yetu leo inaitwa To Be a Friend. Mimi ni Solo CK, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu jamaa hapa anaonekana anatoroka gerezani. Sasa hatujajua kwa nini ameamua kutoroka gerezani. Ghafla bwana, katika harakati zake za kutoka, kuna mkono unamshika. Yaani ni kama amekamatwa vile. Sasa ilikuwaje tutafahamu mwanzo mpaka mwisho. Tunaanza hii movie yetu inamuonyesha huyu jamaa anaingizwa kwenye gereza hapa, na watu ama wafungwa wale wanasema kwamba samaki mbichi imeingia. Tazama mkate mpya kabisa umeingia, mchumba huyo. Mleteni hapa tuweze kumuonja. So unafahamu tena mambo ya gerezani na mambo kama hayo hapo. Sasa huyu jamaa kitu chake kilikuwa ni special sana kwa sababu alikuwa anapelekwa VIP, yani sehemu ambayo hakai na mtu yoyote kwa sababu alikuwa na pesa. Sasa wafungwa wenzake huko wanasema kwamba una siku chache tu za kukaa huku, utakuja huku, mchumba wewe. Umeona? Yaani alikuwa anamtamani kinoma mshikaji wetu. Sasa mshikaji ameingia gerezani hapa akaanza kusema kwamba baada ya kuingia kwenye selo yake anasema, najua utakuwa unajiuliza mimi nafanya nini hapa, kwa sababu mimi sistahili ama hii sio sehemu ambayo natakiwa kuwa. Story ilikuwa hivi, anaanza kueleza kwamba yeye ni kijana ambaye alikuwa anasoma chuo, na anaelezea hapa kwamba alikuwa sio mtu wa wanawake wala sio mtu wa kupendwa sana na watu wengi, lakini huyu rafiki yake ndo alikuwa na hivyo vitu ama hizo sifa. Huyu rafiki yake anaitwa Tunde na alikuwa anapenda sana kucheza mpira. Yaani alikuwa ni maarufu kinoma na mademu wanamkubali kinoma. Umeona? Sasa yeye ni huyo hapa anaitwa Tega. Anasema kwamba yeye ni mtu ambaye anasomea computer science na hanaga mambo mengi sana chuo. Yaani ni kama mtu ambaye yuko kama hayupo, unafahamu? Sasa rafiki yake amekuja hapa anamwambia kwamba Mr. Ronaldinho. Anasema wewe tulia, mimi ni zaidi ya Ronaldinho. Yaani nakwambiaje, nikija kupata deal langu la kwanza Real Madrid, utaelewa kipaji changu kilivyo. Mimi ni mkubwa zaidi ya hawa watu ambao unawazungumzia wewe. Umeona? So mshikaji wetu anajisifia sana kwa sababu anajua kucheza mpira. Na rafiki yake anasema kwamba yeah, of course mshikaji ana kipaji kinoma. Umeona? Sasa wakati ameenda kwenye mapumziko na alikuwa anaongea na wacheza mpira wenzake, jamaa wetu akawa amesogea pembeni, anamuona huyu mwanamke anaitwa Folashade. Anasema kwamba angalia huyu mwanamke alivyo mzuri. Of course huyu ni mwanamke ambaye ni crush wangu, yani ni mwanamke ambaye anampenda kinoma. Umeona? Na alikuwa anakuja hapa kila akimuona huyu mwanamke jamaa yetu mpaka anachanganyikiwa. Sasa huyu mwanamke akawa anapunga mkono, akawa anajiuliza, "Hey, napungiwa mimi leo mkono? Mbona siamini? Kweli?" Afu anasogea yule mwanamke. So jamaa alihisi kama anapungiwa yeye mkono baada ya huyu mwanamke kupunga tena mkono. Akasema haki ya Mungu. Akachukua unaambiwa mpaka unyunyu wa kwenye mdomo akajipulizia asitoe harufu mbaya. Basi akawa anajua kabisa Folashade anamsogelea yeye. Sasa mshikaji akawa anajisogeza pia. Lakini bahati mbaya bwana, Folashade alikuwa anaenda kwa mwanaume mwingine ambaye ni rafiki yake Tunde. Umeona? So akawa amegundua kwamba kumbe sio mimi ambaye nilikuwa nafuatwa. Hii aibu sana. Umeona? Unaambiwa Folashade kaenda kumkumbatia Tunde kwa sababu anapendwa sana. Na anasema kwamba unaweza ukamchukia Tunde lakini sio kosa lake kwa sababu mshikaji ana kipaji na watu wengi sana wanampenda. Yaani sio tu Folashade, mademu wote hapo Compass wanampenda na wanamgombania. Mshikaji anasema kwamba unaweza ukahisi kama nachukia, lakini hata mimi pia ni mshikaji wangu ambaye natamani sana kuwa naye karibu siku zote kwa sababu ananisaidia vitu vingi. Kama hii siku unaambiwa Tega alikuwa anataka kufukuzwa kwenye nyumba ambayo alikuwa amepanga, ameshindwa kulipa kodi. Na baba mwenye nyumba anamwambia, wewe nishakuvumilia sana mzee, naomba uondoke nyumba yangu. Akawa ametogea Tunde na akasema, wewe kitu gani kinaendelea hapa? Akasema si unamdai kodi yake, naona unataka nini? Acha kwanza mimi nimtoe huyu. Akasema ni shilingi ngapi mbona unamdai? Akasema namdai 6K. Umeona? Jamaa akasema sasa 6K unamzalisha rafiki yangu kama hivi? Unaambiwa Tunde akatoa pesa kumlipia Tega pesa ya kodi. Lakini pia sio hivyo tu. Kuna hii siku ambayo Tega alikuwa anaumwa na alikuwa anatetemeka vibaya mno. Tunde akawa amekuja hapo anamwambia Watega, vipi? Una shida gani kakaangu? Akaambia kwamba anaumwa. Akasema unaumwa? Mbona umekaa hapo hujaniambia? Akasema nitafanya nini, sina pesa. Alafu pia nimejaribu kumpigia Auntie Onome, ametoka kutoa pesa nyingi sana za kunilipia ada, kwa hiyo nimeshindwa kabisa kumuomba pesa. Akasema si ungeniambia mimi? Akasema nimeshindwa kukuambia wewe kwa sababu wewe pia una majukumu yako mzee wangu. Siwezi nikakuingiza kwenye matatizo yangu. Of course umetoka kunisaidia tu juzi pesa ya kodi. Tunde akamwambia kwamba wewe ni mshikaji wangu na hamna chochote ambacho nitashindwa kukusaidia as long as mimi nina uwezo. Umeona? So alimpeleka mpaka hospitali. Umeona? So unaweza ukaona kwamba mapenzi ambayo alikuwa anamuonyesha rafiki yake. Na hii siku alikuwa amekaa hapa, unaambiwa Tunde alikuwa anampatia idea ya baada ya kumaliza chuo atafanya kitu gani. Tunde akasema kwamba mimi na idea ya kufungua IT. Nataka nifungue IT company ambayo nitaita TG Company. TG Solution ambayo itakuwa inahusiana na mambo ya Technology na vitu kama hivyo. Pana akawa anampa idea zote kwamba tutakuwa tunafanya hacking, tutakuwa tunafanya nini, tutafanya nini. Akanamueleza mambo yote na akaahidi kwamba yeye akiwa CEO basi atamfanya rafiki yake Tega awe COO. Umeona? Yani ni watu ambao watakuwa wanashabiana na kufanya kazi pamoja, na alimpatia idea yote ambayo alikuwa nayo. Sasa wakati anaendelea kuongea, kuna washikaji wakawa wamekuja hapa. Jamaa mmoja anaitwa Abduli anakuja analalamika, "Wewe Tunde umefanya kitu gani?" Ah, Tega akasema, "Wa kitu gani? Kwani Abduli amefanya Tunde?" Eh? Tunde anasema kwamba achana nao hao. Akasema si huyu jamaa wako tulikuwa tunacheza mpira, amebeti kwamba atayeshinda atatoka na mwanamke wa mwenzie. Sasa akashinda Tunde, ametoka na mwanamke wa Abduli. He? Tega mwenyewe akawa ameshangaa, Abduli hawezi kufanya hivyo Tunde bwana. Akasema si muulize huyu hapa, ametoka na mwanamke wangu afu huko ametulia tu hapa. Jamaa akasema si ilikuwa ni game, si ni kitu ambacho tulikubaliana, kwa hiyo msinipigie kelele, ondokeni hapa. Umeona? Wakaanza kugombana. Sasa anaendelea kueleza Tega kwamba sometimes Tunde ni mtu ambaye ni mzuri, lakini ni mtu ambaye ana mambo ya ajabu sana. Yaani ni mtu ambaye upande wake wa pili ukiujua unaweza ukasema kwamba yale mazuri yake yote unayafuta mbali. Umeona? Akanasema kwamba ana maamuzi fulani hivi ambayo akitaka kitu basi anakifanya. Yaani lazima ahakikishe hicho kitu kinakuwa anavyotaka yeye. Kama hii siku walikuwa wanaenda kwenye party shuleni na jamaa yetu alikuwa amevaa zake vizuri hapa, amempitia Tega na akamwambia, "Ah, mwanangu, ili shati lako leo limekupendeza kinoma." Akasema kweli? Akasema ndio. Jamaa akasema wow, at least kwa mara ya kwanza nimesifiwa na mtu ambaye anakubalika na mademu, mtu ambaye anajua fashion, nimevaa nimependeza. Akasema "Ah, mwanangu, si kitu kizuri mimi nakiona na kuambia. Ila nikwambie kitu. Kwani usinipe hiyo shati nivae mwenyewe? Kwa sababu unajua hiyo shati ni nzuri, afu hichi nilichovaa hakijaendana kabisa na suruali niliyoivaa." He? Jamaa yetu Tega akaona nimesifiwa tena na nataka nipole na hii t-shirt shati ulionisifia ni nzuri. Jamaa akasema nipatie. Kama alivyosema mwanzo Tega kwamba huyu jamaa akikitaka kitu basi lazima akipate. Basi unaambiwa kweli siku hiyo alimpokonya hilo shati Tunde, I mean Tega, na akalivaa yeye. Sasa siku zikawa zimezidi kwenda na hii ilikuwa ni siku ya graduation, wamemaliza chuo sasa officially, kila mtu aende kuhustle ama kugrind kwa namna yake mwenyewe. Na hii siku ni siku ambayo Tunde alimuaga Tega akasema kwamba my brother, tumekaa pamoja hapa kwa miaka mingi, at least tunaenda kutafuta maisha sasa, na imani tutakutana tena. Basi hii siku Tega alikuwa anaumia sana. Tunde akamwambia usilie bwana, tutaonana tu, hii dunia si bado ndogo, umeona? Na kitu kikubwa ni kwamba tuzidi kuwasiliana tu. Basi kama unavyofahamu, ukimaliza chuo kila mmoja anaenda mkoani kwake. Wa Iringa anaenda Iringa, wa huko Makete anaenda Makete. Basi wakawa wameachana siku hiyo hapo. Na by the way, Tunde alikuwa anatokea kwenye familia ya kishua kidogo, so akawa ameondoka zake hapo na Tega akawa amerejea zake kwao. Sasa miaka 10 imepita na tunaona pale kwenye lile bango limeandikwa TG Solution. Ile ni kampuni ambayo Tunde alisema anatamani kuianzisha. Sasa upande wa pili huyu tunamuona ni Tega. Miaka imeenda, amebadilika by the way. Anasema kwamba nimefanikiwa sana kwenye mambo ambayo tulikuwa tumesomea. Yani ni mtu ambaye anaongoza kwenye mambo ya technology kupitia hiyo kampuni yake. Lakini anasema kuna kitu kimekosekana kwenye maisha yake ambacho kinamfanya hana furaha kabisa. Ni rafiki yake Tunde, kwa sababu miaka 10 sasa hivi hajawahi kumuona, hajawahi kusikia sehemu yoyote alipo. Na amejaribu kuweka mpaka watu waweze kumtafuta lakini wameshindwa kumtafuta. Yaani ameajiri mpaka wale private investigators waweze kujua Tunde yuko wapi, lakini imekuwa ni miaka mingi imepita hajawahi kumpata. Hii ni kitu ambayo imemuumiza sana kwamba baada ya mipango yote ambayo alikuwa amepanga, sasa hivi rafiki yake hajulikani alipo. Inamuumiza kinoma. Na mshikaji wetu amefanikiwa. Kama unavyoona pia ndinga yake ni kali kinoma. G-Wagon, unaambiwa moja kati ya gari za thamani kinoma. Sasa leo akawa amepokea simu. Nani tena huyu? Akapokea. Vipi? Ni investigator wake, anamwambia hello sir, tumeweza kufanikisha kumpata Tunde. Akasema umempata Tunde? Acheni masiala. Kweli? Akacheka kinoma. Oya, nitumie details, nakuja hapo hapo, nakuja hapo hapo nipatie details zake. Basi moja kwa moja mshikaji wetu akawa amefahamu leo Tunde anapatikana wapi. Na kweli bwana, anakuja anakuta kuna hiki jumba fulani hivi kichafu chafu sana. Jamaa yetu alikuwa anafagia hapa. Ni nani? Ni Tunde, naambia baada ya miaka mingi sana. Jamaa yetu akawa amemwangalia akasema da, Tunde. Tunde Faniran. Basi Tunde mwenyewe akawa hajaamini kumuona Tega baada ya miaka 10. Tega! Basi unaambiwa wakawa wamekumbatiana na jamaa yetu akaanza kumueleza story ilikuwaje mpaka anaishi kwenye nyumba ambayo ni kuukuu, ambayo Hakustahili kuishi. Huyu jamaa alikuwa ni wakishua kama nilivyokuambia. Sasa akaanza kumueleza kwamba baba yake na mama yake walipata ajali ya ndege. Alafu baada ya hapo baba yake kwenye kampuni, kwa sababu alikuwa na pesa, ile kampuni kumbe ilikuwa imeanza kushuka, lakini pia alikuwa na madeni kibao benki na vitu kama hivyo hapo. Na watu ambao walikuwa wamefanya naye biashara baba yake walianza kudhurumu mali ambazo baba yake alikuwa nazo, na yeye jamaa alikuwa hana njia yoyote ya kufanya kampuni ya baba yake iweze kuwa kubwa tena. Mali zao zote zilitaifishwa. Yani maisha yalikuwa ni magumu kinoma, unaambiwa. Anamueleza kwa uchungu rafiki yake Tega, anasema mimi sikuwa wa kuishi maisha haya kabisa. Ndio maana sikupatikana sehemu yote kwa sababu maisha yangu yalikuwa ni magumu. Lakini unajua nini? Tunde akaamini Tega akamwambia kwamba sikiliza, unajua ndoto tulikuwa nayo chuo kipindi kile, tulikuwa na ndoto kubwa sana. Na huwezi kuamini mimi naishi maisha yale ambayo tulikuwa natamani kuishi. Sasa nataka nikwambie kitu rafiki yangu. Utaishi yale maisha pia. Lazima tuishi yale maisha pamoja. Basi unaambiwa Tega, I mean Tunde hakuamini kitu ambacho Tega anasema. Na alimwambia unaweza ukajiunga na mimi. Basi wakaanza maisha mapya, safari mpya kabisa. Yani leo Tega anamsaidia Tunde rafiki yake ambaye alikuwa anamsaidiaga kitambo sana zamani. Basi I mean Tunde alifurahi kinoma. Leo anapelekwa kwenye kampuni ya TG Solution ambayo ilikuwa ni idea ya Tunde alivyokuwa chuo. Na hii kampuni sasa hivi ni ya Tega na imefanikiwa kinoma. Sasa leo anamtambulisha hapa, I mean anamtambulisha Tunde kwenye ofisi na anasema kwamba nimekuja kuwaletea mfanyakazi mpya kabisa. Huyu jamaa hapa anaitwa Tunda, I mean anaitwa Tunde Finiran na ni COO mpya kwenye kampuni yetu, yani Chief Operating Officer, kwa sababu tulikuwa hatuna huyo mtu kwa muda mrefu sana. Atakuwa anasimamia mambo yote kuhusiana na budget na vitu vingine ambavyo vinaendelea kwenye kampuni. Ni muda mrefu sana nimepotezana naye, ni rafiki yangu na ni mtu pekee ambaye tulikuwa tunamkosa kwenye kampuni. Basi jamaa anampatia sifa nyingi sana rafiki yake Tunde. Wafanyakazi wakasema sawa, tunampokea na karibu sana Mr. Tunde. Basi Tunde akawa amefurahi sana kukaribishwa hapa. Lakini jamaa yetu Tega akasema sasa hivi nataka muonyeshe kila eneo la ile ofisi, mimi nataka nikampokee Mr. Ethan ambaye ni mtu ambaye nataka kufanya naye biashara hapa. Akasema nawaacha mara moja. Basi akawa ameondoka zake baada ya kumtambulisha Tunde kwenye ofisi. Ameenda airport kumpokea Mr. Ethan. Sasa wakati amefika airport baada ya kumsubiria huyu rafiki yake ambaye anatoka Singapore, akawa ameshangaa kumuona huyu mwanamke mrembo sana. Huyu ni mwanamke ambaye mwanzoni chuoni alikuwa ni crush wake. Ni Folashade, umeona? Sasa jamaa yetu anavua mawani. Huyu ndo Folashade jamani, huyu namfananisha. Akamuita Folashade. He, Folashade mwenyewe hajaamini. We mbona kama nakujua? Akasema ndio, mimi ni Tega, tumesoma wote. Akasema wewe ndio ulikuwa rafiki wa Tunde, si ndio? Wow, umebadilika sana, umekuwa handsome. Hebu angalia eh? Baada ya miaka mingi sana, wewe ulikuwa rafiki wa mmoja kati ya wanaume ambao walikuwa wanapendwa sana chuo. Na kukumbuka vizuri, umeona? Jamaa yetu akawa amefurahi sana kumuona leo I mean Folashade. Folashade akasema unafanya nini hapa? Akasema nimekuja kumpokea rafiki yangu mmoja hivi ametoka kufanya biashara huko Singapore, ni mmoja kati ya investor mwenzangu. Akasema wow, sasa hivi una kampuni? Jamaa akasema ya, na kampuni ya tech na inafanya vizuri sana. Basi akamweleza kwamba inaitwa TG Solution. Basi akamweleza kwamba anashukuru sana kumuona leo Folashade baada ya muda mrefu. Folashade akasema hata mimi pia nimetoka Singapore kwa sababu nafanyaga biashara huko. Basi akasema okay sawa. Folashade akataka kuondoka bila kupata mawasiliano ya Tunde. Tunde akamwambia kwamba I mean, bila kupata mawasiliano ya Tega. Basi Tega akamwambia kwamba naweza nikapata mawasiliano yako. Akasema okay, haina shida. Akawa amempatia namba ya simu, umeona? Wakaanza kuwasiliana baada ya hapo. Basi akawa amempokea mgeni wake na wakawa wameondoka. Sasa miaka ikawa I mean, miezi ikazidi kwenda, wakajikuta wanaongea baina ya Tega pamoja na Folashade, yani wakaanza kuwa na mahusiano ya kuongea kama marafiki sana. Unaambiwa kwa sababu Tega alianza kuingiza mitonyo mirefu sana baada ya kuanzisha hiyo kampuni, alikuwa na uwezo wa kufanya chochote kwa mwanamke. Basi akaanza kumspoil kinoma, anaeleza kwamba alikuwa anamspoil Folashade kiasi cha kwamba Folashade mwenyewe akazama kwenye mapenzi na mshikaji. Basi hii siku unaambiwa akawa anaangalia sana picha ya Folashade pale ofisini na Tunde alikuwepo hapo. Akaambia kwamba wewe mzee unamwangalia sana huyu mwanamke, unajua ni miezi inapita sasa hivi, wewe na Fola ni kama vile mmeanza kuwa kwenye mahusiano makubwa sana. Jamaa akamueleza leo siri yake, akasema yeah, of course, unataka nikwambie kitu? Mimi nataka kumuoa huyu mwanamke, sijajua kama atakubali ama nitajidhalilisha tu nikimuomba niweze kumuoa afu anikatalie. Akamwambia sikiliza, nikwambie kitu, wewe mshikaji wangu Tunde, I mean Tega, kwa mara ya kwanza naomba uniamini kwamba huyu mwanamke lazima akukubali kwa sababu ameshaonyesha kuvutiwa na wewe. Imagine umemnunulia mkufu wa diamond alafu akaukubali na akapiga mpaka picha akapost kujivunia. Basi ujue kabisa huyu mwanamke amekuzimia na anakupenda. Kwa hiyo ukimwambia mambo ya kumuoa basi niamini atakubali hapo hapo. Basi Tunamwona Tunde anampa moyo rafiki yake kwamba mwambie tu Folashade na hawezi kukataa hicho kitu kabisa, kwa sababu mwanamke anaonekana amempenda sana. Basi akasema sawa, atamwambia hicho kitu. Sasa leo wakawa wamekaa hapo wanafurahia mafanikio ya TG Solution. Anamwambia kwamba hii ni ndoto ambayo tulikuwa nayo muda mrefu na imetimia sasa. Lakini imekuwa ni vice versa. Kumbuka Tunde alikuwa na hii idea na yeye ndo alisema anataka kuwa CEO. Lakini Tega aliwekwa na Tunde kwamba atakuwa COO, lakini sasa hivi imekuwa ni kwamba Tega ndo CEO na Tunde ni COO. Umeona? Lakini all in all maisha ndo yanavyozidi kwenda, lakini wote wanapata pesa na maisha mengine yanakuwa ni mazuri. Sasa baada ya miezi 2 unaambiwa Tega akamuoa Folashade. Maisha yalikuwa mazuri sana. Mafanikio yalikuwepo pia. Sasa jamaa yetu shida yake ni moja tu, alikuwa anachelewa sana kurudi nyumbani kwa sababu ya kazi ambazo alikuwa nazo. Sasa leo amerejea nyumbani hapa, anamkuta Folashade. Akasema kwamba nisamehe sana mke wangu, nimechelewa kurudi nyumbani. Akasema nimeshazoea, nitafanyeje? Ndio kitu ambacho nimesign kwenye maisha yangu kuwa na wewe. Kwa hiyo lazima nivumilie chochote. Akasema lakini mimi najivunia sana kuwa na wewe. Akasema hata hivyo unazidi kuwa na bahati na utakuwa luckiest guy in the world. Akasema unamaanisha nini? Akasema angalia kule kwenye oven kuna nini? Akasema kuna mkate. Akasema ndiyo kuna mkate lakini define hicho kitu ambacho kipo kwenye oven. Akasema mimi naona tu mkate. Jina lingine la mkate ndani ya oven ni nini? Akasema mimi sielewi, najua tu ni mkate upo ndani ya oven. Akasema basi sawa, sikiliza. Natarajia kuzaa mtoto, mimi ni mjamzito. He? Jamaa akasema unamaanisha nini? Hebu ongea tena. Akasema ndiyo mimi ni mjamzito. Basi unaambiwa Tega akafurahi kinoma, akakimbia. Wee! Akamkumbatia. Mungu Mwenyezi, unataka uniletea mtoto? Akia Mungu akawa amefurahi sana baada ya kugundua kwamba Folashade licha tu ya kuweza kuolewa, I mean kuingia kwenye ndoa naye, bado anataka kumletea na mtoto pia, na imekuwa tu ni miezi kadhaa baada ya kufunga ndoa. Basi mshikaji alikuwa amefurahi kinoma, umeona? Basi akamwahidi kwamba atazidi kumpenda na huyu mtoto anasema kwamba atakuwa ni wa kiume tu. Roho yangu inaniambia hivyo. Basi maisha yakawa ni mazuri sana, na anasema kwamba alimpatia Folashade muda kwa sababu Folashade alikuwa na biashara zake Singapore. So alienda Singapore na akawa amejifungua huko. So baada ya kujifungua akawa amerejea Nigeria. Sasa hii ni siku ambayo Folashade amerejea Nigeria. Basi jamaa yetu amembeba mtoto wake na kweli alikuwa ni wa kiume bana. Amemuita Abideni, umeona? Na amefika hapa kama amefurahi kinoma, amemwandalia kila kitu mke wake, amefurahi kinoma hapa na amembeba mwanae kwa siku ya kwanza kabisa. Na katoto kaka amejisaidia bana. Akasema kwamba mbona nasikia harufu kama vile ya pupu. Akasema yeye amejisaidia huyu. Hem, mchukue mwanao. Nini? Amekuja hapa nani mwanao pia, nenda kamsafishe. Umeona? So akawa ameonyesha yani, unajua yale mapenzi ya baba na mtoto. So mambo yalikuwa ni mazuri by the way. Sasa siku ya leo alivyokuwa ofisini huku, huyu mwanamke anaitwa Ini anamwambia kwamba bosi, kuna kikao sasa hivi. Jamaa akasema no, sasa hivi niko busy sana, naomba uweze kupeleka hicho kikao mbele, alafu uambie pia wale ambao tulikuwa na kikao chingine baadaye wapeleke kikao pia mbele. Kuna vitu ambavyo nataka nivimalizie hapa. Basi jamaa alikuwa niko busy sana na kazi. Mpaka hapa rafiki yake Tunde leo akamwambia, "Oe mzee, hivi huoni kwamba unaji overdose? Huoni kwamba upo mbali na familia yako?" Akasema kwa nini? Akasema ndio, una tu yani una overwork mzee. Hem, jaribu kupunguza hii kitu. Unakuwa kama vile ni traffic ya Nigeria, eh? Pata muda kwa ajili ya mtoto wako sasa hivi. Mtoto wako atashindwa kukufahamu unajua. Kwa hiyo tenga muda kwa sababu ya mtoto wako, lakini pia mke wako wanakuhitaji kwa sasa hivi. Basi akawa anamshauri rafiki yake kwamba apunguze kazi kwa sababu tayari ana mtoto na mtoto at least aweze kumzoea kama baba. Jamaa tukamwambia usijali, Fola ni mtu ambaye hana shida kabisa. Ana handle kila kitu nyumbani. Akamwambia sawa, lakini mimi nakushauri tu inabidi uwe karibu na familia yako sasa hivi. Umeona? Basi huku nyumbani kweli Folashade alikuwa na mwanae na mtoto amekuwa kama unavyoona. Mama yeye na house girl ambaye anaitwa Agatha ndo anashughulikia malezi ya Folashade. Baba yuko mbali kidogo. Basi kama hapo unavyomuona ameitwa Agatha akamwambia kwamba mlalishe mtoto huko. Ameingia hapa baadaye Tega na anamkuta mke wake anataka kwenda kulala. Akamwambia mke wangu, vipi mwanangu yuko wapi? Akasema ameenda kulala, umechelewa. Akasema da, kweli saa 5 hii hapa. Kila akijaribu kutaka kuongea na mke wake na kumwomba msamaha, mke wake anamwambia kila siku na excuse hizo hizo. Wewe ni kazi, kila siku ni kazi, safari, kazi, safari. Una muda kwa ajili yangu, una muda kwa ajili ya mtoto, si unategemea nini? Ni miezi tumeingia kwenye ndoa, lakini kama vile hatupo kwenye ndoa. Uko kivyako vyako, nipo kivyangu vyangu, tunapishana asubuhi, tunakutana usiku. Kweli mimi nimechoka. Akawa amechoka kabisa kuweza kufanyiwa mambo ambayo anafanyiwa kila siku na mume wake. Basi jamaa yetu alikuwa anaomba msamaha kila siku, na hizi ndo zilikuwa excuses za kila siku. Akirudi nyumbani ni kelele kelele. Hii ni anniversary ya kwanza kabisa baada ya kuoana na mke wake. Basi hii siku ameandaa sherehe hapa nyumbani na amewaita wafanyakazi wenzake, lakini pia amewaita marafiki zake, na anaanza leo kutoa sifa kwa ajili ya mke wake. Anasema kwamba jamani, nimewaita hapa wote, nashukuru kwanza kwa kufika, nashukuru kwa kutambua hii thamani ya hii siku yangu kwa familia yangu.
Ni miaka imepita baada ya mimi na huyu mwanamke kufahamiana, lakini hii ni siku yetu ya special sana kwenye ndoa yetu. So akaanza kumsifia kwamba huyu ni mwanamke special sana kwake na amempatia mpaka zawadi ya mtoto. Hichi ni kitu ambacho anajivunia sana. Lakini pia anawashukuru marafiki zake kama vile Tunde kwa kuwa karibu naye kama mwanafamilia, lakini pia anawashukuru wafanyakazi wake wa TG Solution kwa kuweza kujiunga naye hapa siku hii ya leo. Akamwambia na zawadi special kwa ajili ya mke wake. He? Wakaanza kuchamba umbea sasa, hii ni pamoja na mfanyakazi mwingine hapa. Anasema kwamba hivi mwangalie mwanamke baada ya kuitwa pale, mbona kama ana furaha? Akasema bwana wewe, hebu muachana naye. Alafu mimi nahisi kama una wivu kwa sababu wewe unajua ulikuwa unampenda sana Mr. Tega, ungekuwepo sasa hivi kwenye ile nafasi kama ungechangamka kumwambia ukweli. Sasa Ini anampendaga sana Tega, lakini ndio hivyo tena, alichelewa na mpaka Tega akapata mwanamke mwingine. Basi wakawa wanasubiri hiyo surprise ambayo Tega alitaka kumfanyia mke wake huyu Folashade. Akamwambia kwamba tujiunge upande wa pili niwaonyeshe zawadi ambayo nimemwandalia mama mtu. Basi wameenda upande wa pili, alikuwa amemnunulia mke wake bana gari aina ya Mercedes. Akaangalia hapo Folashade akachekelea kwa sababu unafahamu gari ni kubwa hilo la thamani. So akawa amefurahi kinoma. Na akamwambia kwamba vipi, umelipenda? Akasema ndio nimelipenda. Alikuwa na hasira ongei, lakini akaanza kusmile mwenyewe. So akamwambia ingie kwenye gari yake hapo na yes, siku ikawa imeisha hivyo. Sasa huku nyumbani tunamuona Agatha amepewa mtoto akamlalishe. Basi mshikaji wetu leo akaona da, nimefanya kitu kikubwa kwa mke wangu, lazima tu maelewano tarejea kwenye nyumba. Basi akawa amemuita hapo pembeni. Umeona? Na mshikaji kumbuka alikuwa yuko busy sana na kazi, lakini leo akaamua kutenga hii siku kwa ajili ya mke wake. Basi mwanamke ametoa wine pale, jamaa akasema usijali, nitaimimina mwenyewe mke wangu, tulia. Akataka kuimimina. Ghafla simu inaita. Akawa ametoa. Ah, samani. Ametoa simu pale akasema jamani, naomba mniache kidogo, niko busy na siwezi kuongea sasa hivi. Akawa amekata ile simu kwa kuheshimu hii siku kwa mke wake. Akaambia mwache nimiminie mwenyewe, niletee na mimi glasi yangu. Mbona hujaniletea glasi yangu? Akamimina wine pale na wakasema cheers kwa hii siku yetu nzuri. Basi akati anakunywa tena wine, simu ikaita, akatoa, akapokea. Jamani, sikilizeni, niko busy sasa hivi siwezi kuongea kabisa. Tutaongea baadaye. Akakata simu. Mke wake anaona mshikaji leo anajaribu at least kuweza kupunguza hizi mambo za kazi. Okay, sawa. Basi akamwambia mke wangu, sikiliza. Unajua nini? Leo nataka nikwambie kitu kimoja special sana. Na fikiri labda kwa sababu nilikuwa busy sana hii miaka iliyopita na nimekukwaza mara nyingi sana, nataka tuweze kufanya kitu kimoja special. Nataka tuweke world tour. Yaani tour ya mimi na wewe tuzunguke dunia. Hii itakuwa ni kwa ajili yangu na wewe. Akasema najua unaongea tu haya maneno kuweza kunifanya nijisikie vizuri siku ya leo. Akasema hapana, namaanisha 100%, niko serious. Nataka tuweze kuzunguka kwenye dunia mimi na wewe tu. Iwe ni vacation baina yangu mimi na wewe. Hakuna vikao, hakuna simu, hakuna kuona marafiki, ni mimi na wewe. Hata mtoto tutamwacha kwa Tunde pamoja na Agatha. Ataweza kukaa na mtoto. Hatutaki kwenda na mtoto huko tunapoenda, ni mimi na wewe tu. Umeona? Basi Folashade akafurahi baada ya kuona okay, mume wake at least ameweza kupata nafasi ya kuweza kumjali kidogo. Ghafla simu inaita. Akasema samani, naomba nipokee simu, ni muhimu sana. Akawa amepokea. Sasa hii simu bwana ikawa imemtoa kwenye mudi kabisa. Na hii simu inasema kwamba oya, unakumbuka tulikuwa na kikao muhimu sana na Tesla mwezi unaokuja? Akasema ndio, nakumbuka. Akasema sasa Tesla tumesema kikao ni kesho kutwa. Umeona? Basi mshikaji wetu akasema mimi na mipango mingine wazee. Hatuwezi kukatisha hichi kitu. Akasema hapana ise. Katika madili ambayo tulikuwa tunafukuzia makubwa ni hili hapa. Kwa hiyo tukikosa hili dili, hata investors wengine wataweza kucancel kuweza kufanya biashara na sisi. Basi jamaa ataongea nini kwa mke wake, kwa sababu amemwahidi kwamba kuanzia siku ya kesho itakuwa ni vacation baina yake yeye na mke wake, wataanza kuzunguka dunia. Na kesho kutwa imetokea kuwa ni kikao cha muhimu sana ambacho hataki kabisa kukimiss. Basi akasema okay, sawa sawa, nitafanyia kazi hicho kitu. Basi ikabidi amsogelee mke wake. Mke wake amefurahi, kwa anamwambia mume wangu umerudi. Haya naomba unywe kwanza hii hapa wine. Najua ulewe kidogo leo, usiku wa leo tuweze kufanya mambo ya ajabu. Umeona? Kaambia okay, maliza yote basi. Akamimiminia tena kwenye mdomo wake. Maliza yote ulewe tuweze kuchangamshana leo damu. Basi mshikaji akasema lakini kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Akasema kitu gani tena? Mimi nataka tuanze kwenda twende kwanza Spain. Akasema unakumbuka nilikwambia na kikao na Tesla? Akasema Tesla deal ya nakumbuka. Kwani vipi? Akasema ya washikaji wamesema kwamba kikao ni kesho kutwa na natakiwa niweze kuondoka niweze kuhudhuria hicho kikao Paris. He? Akasema unasemaje?
Akasema ndio, lakini baby sikiliza, ni kikao muhimu sana. Akasema nilijua tu, nilijua utabadilisha haya mambo. Siku zote wewe unaongeaga kunifurahisha tu mimi, hakuna chochote. Ukaanza kuniahidi eti oh, hakuna simu, hakuna vikao, hakuna marafiki. Ulikuwa unanipanga tu mimi hapa, hakuna chochote. Angalia sasa umerejea kwenye mambo yako ya kazi, hakuna tena world tour wala nini. Mimi najua wewe ni mbinafsi sana, unawaza kazi, uwazi kabisa kuhusiana na muda wangu mimi. Mshikaji akasema hapana mke wangu, sio kwamba mimi nimependa, imetokea tu bahati mbaya. Akasema hakuna chochote. Kwa nini asiende Tega uende wewe? Wewe ni mbinafsi nakwambia. Na sihitaji. Yaani sasa hivi sijali kuhusiana na wewe, hatujali kuhusiana na wewe. Mimi na mwanangu jua kabisa. Wewe ukipata ajali, ukianguka, ukiumwa, mimi na wewe hatujali. Na ikiwezekana mimi na wewe tuweze kuachana kama vipi. Jamaa akasema unaongea nini wewe? Basi unaambiwa Folashade akawa amechukia na akawa amepandisha chumbani. Jamaa akawa amemuita, Folashade njoo hapa. Basi unaambiwa mwanamke akawa amepanda zake chumbani amechukia kinoma. Basi jamaa yetu akawa amejikuta amepiga kelele hapo ghafla asubuhi. Sasa tunakuja kuona nyumba iko sawa hapa na mshikaji wetu ameanguka chini kwenye ngazi. Kuna nini? Mbona kama ana damu kwenye shati? Inakuwaje tena? Sasa akati ameshtuka, anapata ufahamu, anakumbuka ule ugomvi ambao ulikopo nao na mke wake usiku. Anashindwa kuelewa kitu gani kiliendelea baada ya pale. Mbona ameanguka? Na anajikuta ametapakaa damu kwenye shati yake. Ah, inakuwaje tena? Ghafla anaingia hapo rafiki yake Tunde. Tunde mwenyewe anaingia ndani anashangaa, mbona ndani pamevurugika? Oh brother, vipi? Una shida gani? Kimetokea kitu gani kwani hapa? Mbona sielewi? Akamwambia Tunde, unafanya nini hapa? Unafanya nini? Akasema sijui, umenitumia message nyingi sana usiku na umenipigia simu ambazo nilikuwa naona kabisa kuna shida, nikaamua kuwahi asubuhi. Kuna kitu gani kinaendelea? Akasema Fola, Fola mke wangu, akanamuita. Fola haitiki huko juu alipopanda. Akasema kwamba boss sielewi. Ghafla anatokea polisi. Polisi nao wanaingia wanaangalia mazingira, wanaona da, kweli tuliopokea simu kwamba kuna fujo kwenye hii nyumba, kweli kulikuwa na fujo. Basi wakajitambulisha kwamba wao ni polisi na wamepata ripoti kwenye hii nyumba kuna fujo sana, na kwa sasa hivi mshikaji wetu upo chini ya ulinzi na anatakiwa kwenda kituo cha polisi kwa ajili ya kueleza ama kutoa taarifa kitu gani kinaendelea pale. Na kumbuka kwamba ana damu kwenye shati lake, kuna kitu gani ambacho kinaendelea haswa. Basi jamaa yetu Tunde akamwambia kwamba sasa hivi fanya kuwapa ushirikiano polisi, uende polisi uweze kujua kitu gani ambacho kimeendelea kwenye hii nyumba yako siku ya jana. Basi huko anakuja kuhojiwa Agatha ambaye ni house girl kwenye ile nyumba. Anasema kwamba walikuwa wanagombana usiku wa jana. Akasema he, kwani kawaida yao kugombana na vipi? Kitu gani kilikuwa kinaendelea? Akasema sio mara ya kwanza kugombana baina ya bosi wangu na mke wake. Ni wamekuwa kugombana mara kwa mara, na jana ilikuwa ni ugomvi mkubwa sana. Basi polisi akawa amegundua kwamba yule jamaa alikuwa amempiga mke wake usiku baada ya kulewa. Basi amekuja kwenye chumba chake kwa ajili ya mahojiano. Wakamuuliza kwamba unajua uko hapa kwa sababu gani? Akasema sijui, ni masaa 24 sijaonana na familia yangu, sijamuona mwanasheria wangu, kitu gani kinaendelea? Niiteni mwanasheria wangu niweze kuongea naye basi. Hii sio sawa kabisa. Jamaa akasema kwamba sikiliza, nataka nikuulize kitu. Unakumbuka kilichotokea masaa 48 yaliyopita? Jamaa akasema kwamba nakumbuka nilikuwa na mke wangu nyumbani. Akaulizwa mke wako yuko wapi? Akasema yuko nyumbani. Akasema una uhakika? Akasema kwamba sikiliza nikwambie kitu. Tumekuja pale tulipokea simu ya dharura usiku. Na baada ya kufika pale tumegundua kwamba kwenye shati lako kulikuwa na damu za mke wako na mke wako hayupo. Yaani wewe kuna kitu ambacho umemfanyia mke wako ambacho ni kibaya sana. Sasa hivi nataka nikwambie kwamba upo chini ya ulinzi kwa makosa ama tuhuma za mauaji za mke wako Folashade Oboro. Akasema mauaji? Akasema ndio, kwa sasa hivi uchunguzi unaendelea na unatakiwa uende ndani kwa sasa hivi. Jamaa yetu akawa hajaamini kitu kinachoendelea kwamba Folashade aliuawa. Yaani mimi nilimuua mke wangu usiku ule, mbona sielewi? Basi moja kwa moja ndo jamaa yetu akatupiwa ndani huku. Na siku ya leo alikuwa na mawazo kinoma. Na hapa alikuwa anaota sasa. Unaambiwa eti siku mwanamke wake amekuja pale kituoni na jamaa yetu anamuona Fola. Fola kama amenyanyuka amemkumbatia baby. Ah, kumbe ni mzima. Ndio mimi ni mzima, kama amemkumbatia. Kumbe ilikuwa ni njozi bwana. Yaani maisha yakawa yameendelea kuwa hivi. Ndio maana jamaa yetu alitupwa ndani. So story yetu ambayo ametupatia yeye kuwepo hapa ndio ilikuwa ni hiyo. Basi jamaa yetu akawa analia kinoma kwamba kustahili kuwa hapa, lakini ndio maisha yalivyoendelea na alianza kuzoea maisha ya jela japokuwa ni magumu sana. Anaeleza kwamba alikuwa amezoea kukaa na familia yake nyumbani kufurahia, lakini sasa hivi yupo kwenye hii senyenge, hata chakula hakipandi kwa sababu sio chakula ambacho amezoea. Akilala pia ni wadudu kibao kwenye hicho kitanda hapo, japokuwa ni VIP. So ni mateso ni mengi, alishindwa kabisa kuzoea. Sasa kama siku hii ya leo alikuwa analima hapa na kuna huyu jamaa yetu pembeni hapa anaitwa Rugged, akajifanya mguu wake umeshika ganzi. Ah, mguu wangu jamani. Mguu wangu, askari nisaidieni jamani. Ikabidi Tega amchukue ampeleke pembeni. Akaambia kwamba pumzika kwanza hapa champion, utakaa sawa. Umeona? Basi akawa ametokea askari mmoja anasema kwamba jamani, fanyeni haraka, chakula kimeshaiva na waliokuwa wanajifanya wote ni wavivu basi hawatopata chakula. Jamaa akanyanyuka. Unasemaje wavivu wapate chakula eh?
Yaani nani mvivu hapa? Nani mvivu kwenye jela? Tumelima siku nzima. Akasema wewe hapo. Akasema hapana. Askari mmoja akasema wewe usijifanya mgume umeshika ganzi, mbona umetembea mpaka hapa? Akasema hapana, hata hivyo mguu wangu unaniuma. Ah, lakini msiseme wavivu wapate chakula bana. So mpaka jamaa yetu Tega kabisa. Huyu jamaa alisema mguu wake umeshika ganzi inakuwaje tena? So maisha kana endelea hivi na huyu jamaa akatokea kuwa kama rafiki yake Rugged, akaanza kumwambia kwamba sikiliza, yani hapa inabidi ufuate sheria ya kila kitu ambacho kinaendelea kwenye hii jela ukitaka kuishi kwa amani na usalama. Na nakushauri tu unatakiwa umsikilize mtu mmoja tu ili aweze kupatia direction nzuri na uweze kuendana na kila mtu kwenye hii jela, kwa sababu unatakiwa urespect kila kitu. Usile chakula cha mtu ovyo, usiingilie zone za watu ovyo. Yani akawa anampa tips zote za jela hapo, umeona? Na jamaa akamwambia kwamba huyo mtu gani ambaye anatakiwa nimsikilize? Akasema upo naye hapa, anaitwa Professor Regard. Yani ndo yeye kwamba anatakiwa asikilizwe akitaka aishi vizuri hapa. So jamaa akajikuta amejinyakulia rafiki hapa kwa ajili ya kuweza kumuelekeza mambo ambayo yanaendelea hapa kwenye hili gereza. So jamaa yetu Regard akawa anamueleza mshikaji, anampa direction zote apite wapi, lakini pia anampigisha mpaka tizi. Unaambiwa Tega alikuwa unajua mabosi tena mvivu mvivu, so anampigisha chuma hapo, anamuelekeza jinsi ya kulima, ya kufyeka majani, umeona? Yaani alikuwa ni rafiki yake mzuri tu, na akaanza kupiga story. Sasa siku ya leo Regard alikuwa anafungua zake ile kufuri hapo na kipini. Jamaa akamwambia kwamba umefanyaje? Mbona ile kufuli imefunguka? Akasema ndio, inabidi ujifunze haya mambo kwa sababu ipo siku utalokiwa huko gereza lile litawaka moto, kutakuwa na emergency. Sasa makufuli yamefungwa yote, utafunguaje kufuli utoke? Utakufia huko ndani, kwa hiyo inabidi ujifunze kufungua vitu kama hivi. Hem, subiri uone. Akawa amefunga tena ile kufuli akalifungua. Akasema inabidi usikie sauti, alafu ta, si unaona? Ya limefunguka. Akasema wow, akasema inabidi ujifunze. Mimi nimechukua miaka 4 kujua hichi kitu. Kwa hiyo inabidi ujifunze na wewe. Alafu hizi nywele zako mbona zimekaa kizee sana mzee, unaonekana kama mbabu. Hem, nenda kanyolewe na hawa vijana huko. Akasema bwana, mimi siamini mtu yoyote kwenye hii gereza hapa. Akasema sawa, nitakupeleka sehemu ambayo mimi naiamini. Umeona? So akajikuta wametengeneza urafiki na wakawa wanajuana zaidi. Sasa siku ya leo amekuja kutembelewa hapa na Tunde pamoja na Ini yule mfanyakazi wake. Basi anawaeleza kwamba mimi sistahili kukaa hapa. Ini anasema ndio, nafanya kila linalowezekana uweze kutoka. Tega anamwambia Tunde kwamba Tunde, mimi sistahili kukaa hapa aisee. Tunde anasema ndio, nakuelewa, naelewa kaka, na mimi nitafanya juu chini, niko tayari kufa ili wewe usikae kwenye hili gereza hapa, ustahili kukaa hapa, tunajua hivyo. Umeona? Nitafanya kila kitu, yani sasa hivi napambania maloya wanahangaikia shughuli yako na wameniahidi kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Ndio maana hata kwanza mpaka sasa hivi upo VIP, hakuna mtu ambaye anakusumbua. Tunahangaikia sisi haya mambo yote. Kwa hiyo ni process tu, inabidi uvumilie. Akasema sawa, lakini ni muda gani? Akasema wewe usijali, mimi niko tayari kufa, lakini sitohakikisha wewe unakufia ndani ya gereza hili. Umenielewa vizuri? Akaambia sawa. Akasema vipi kuhusiana na mwanangu? Akasema mwanao, mwanao yuko vizuri, mwanao yuko safi sana na anashika nafasi ya kwanza sasa hivi darasani. Umeona? So jamaa wetu akawa amecheka sana baada ya kujua mwanae yuko vizuri nyumbani. Umeona? Na akaahidiwa kwamba atatolewa tu hapa. Huku Regard anampatia bado moyo mshikaji wetu. Sometimes mpaka hayo mapanga anamuumiza mkono. Regard anavua shati lake anampatia, anamwambia fyekea hapa. Mazoezi kama kawaida. Piga mazoezi mzee, piga mazoezi mtoto. Sasa hivi unanyanyua chuma mzee. Akanafurahi sana baada ya kuona rafiki yake anaweza kupata uzoefu yale mambo yote ambayo anamuelekeza. Umeona? Sasa siku ya leo huku Regard akawa analia bwana. Anajifanyaga mwamba. Sasa Tega amefika anamwambia, Regard, mbona kama uko sawa? Mbona kama unalia mzee? Wewe si ndio unaniambia niwe strong mimi? Akaambia hapana. Unajua kuna vitu vingine bwana. Hivi ushajua mimi nipo hapa kwa sababu gani? Akasema ya, nimesikia fununu kwamba umekuja hapa kwa ajili ya madawa. Akasema sio madawa unayoyajua wewe. Sikiza nikwambie story. Mimi mwanangu anaumwa, ana shimo kwenye moyo wake. Sasa kuna hii siku nilimpatia dawa ya maumivu tu. Dawa ya maumivu ndio imenifanya niwe hapa. Hii siku alikuwa anaumwa sana. Mimi ni dereva, ni conductor kwenye daladala, umeona? Na daktari ananiambia inahitajika milioni 13 naira kwa ajili ya mwanangu kuweza kufanyia upasuaji wa moyo na aweze kufanyiwa hiyo surgery. Sasa kitu ambacho kinaniumiza ni kwamba mimi ni conductor tu. Hivi napata wapi milioni 13 naira kwa ajili ya kumtibia mwanangu? Hii siku nimerudi nyumbani nimkuta mwanangu amechemka, anaumwa vibaya mno. Sasa ndani nilikuwa sina chochote. Pembeni kulikuwa na duka la dawa, umeona, nikaamua kutoka nyumbani kwangu niende kwenye ile duka la dawa, nikaiba vidonge kwa ajili ya kuweza kupunguza maumivu ya kitu ambacho mwanangu alikuwa anapitia. Ni vidonge tu, painkillers. Lakini walinikamata wakasema mimi ni mwizi na niko hapa. Na kibaya zaidi ni kwamba sijui kwamba niko hapa kwa muda gani, ni mwaka, ni miezi, ni nini, sijui, nipogo tu hapa naenda mwaka sasa hivi. Yaani hichi ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Ningekuwa na uwezo ningeweza kumtibia mwanangu. Sasa hivi naumia kwamba mke wangu amenipigia juzi kwamba mwanangu hali yake inazidi kuwa mbaya.
Naenda kumpoteza mwanangu kwa mambo ya kipumbavu. Umeona? So jamaa yetu alikuwa analalamika kinoma. Na Tega kama amesikia historia ikawa imemuumiza sana. Akamwambia sikiliza, mwanao atapona. Akasema atapona vipi? Atapona vipi? Akasema atapona tu. Jamaa akasema amina. Basi siku ya leo alichokifanya Tega ni alimuita Tunde na akamwambia kwamba anataka aweze kuhamisha milioni 14 iende kwenye akaunti ya mke wake na Regard. Umeona? Tunde akamwambia unataka uhamishe milioni 14 kutoka kwenye akaunti yako iende kwa huyu mwanamke wa rafiki yako huku jela. Unafanya hivi ili iweje? Unajua huwezi kusaidia kila mtu duniani hapa. Jamaa akasema at least naweza nikamsaidia Regard kwa sababu amefanya mambo mengi sana kwa ajili yangu. Hata kama siwezi kusaidia mtu yoyote, vipi kama naweza nikaokoa maisha ya binti ambaye anahitaji msaada wangu, umeona? Jamaa akasema huwezi kusaidia kila mtu. Akasema no, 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 acha nimsaidie huyu. Naomba kama na uwezo huo, fanya hicho nilichokwambia. Basi unaambiwa kweli Tunde akaenda kuhamisha milioni 14 ikaenda kwenye akaunti ya mke wake na Regard nyumbani, na yule mtoto akaenda kufanyiwa upasuaji. Basi Regard akaja kupata hizo taarifa siku ya leo, amemfuata Tunde, amemfuata Tega. We Tega, Tega, Tega umefanya nini? Umefanya nini? Akawa ameangalia, wakawa wamejuana kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea, umeona? So baadaye anakuja kumshukuru sana huko, anamwambia Tega my guy, sijui hata nikushukuru vipi mtu wangu, nikufanyie kitu gani mimi? Akamwambia Regard, sikiliza, utanishukuru mara ngapi? Mtulie. Akasema acha nikushukuru, Acha nikushukuru, yani mimi sasa hivi nitafanya chochote kwa ajili yako mzee, nitafanya chochote. Unaambia akachota mpaka mchanga, akasema mimi nitaua kwa ajili yako, wewe ni my guy, Wewe niambie chochote mimi nitafanya, umeelewa? Kwa sababu mwanangu sasa hivi yupo hai kwa ajili yako, wewe niambie mimi chochote, mimi nitakuwa nyuma yako, umeelewa? Basi mshikaji aliapa kwamba maisha yake sasa hivi yapo chini ya Tega kwa sababu amefanya kitu kikubwa sana kwenye maisha yake, na urafiki ukazidi kuwa mkubwa, unaambiwa. Sasa leo unaambiwa Tunde amekaa huku ana mawazo kinoma, umeona? Na baada ya kuja kutembelewa siku ya leo na Ini, Ini analeta taarifa ambazo sio nzuri. Inasemekana kwamba Tunde anahamisha pesa kutoka kwenye akaunti ya ofisi inaenda kwenye akaunti private ambayo haijulikani ni ya nani. Sasa Ini alikuwa na wasiwasi na akamwambia leo Tega kwamba haelewi Tunde anafanya kitu gani. Tunde anafanya hichi kitu, labda atakuwa tu na maana yake, labda kuna biashara yote ambayo ni kubwa mnafanya. Akasema ndio, lakini tumejaribu kufuatilia, sio mambo ya biashara kabisa, hii account inaonekana ni private. Jamaa akasema basi sawa, ataweza kuwasiliana na nani, na Tunde aweze kuja hapa ili aweze kufanyaje, kuwasiliana. Sasa huko Regard leo alikuwa sio anafanya kitu gani, akawa ametoka, ameitwa na nani, na Tega. Akasema samahani, nataka nikuulize kitu, naweza nikapata simu, naweza nikapata sehemu nikaongea na mtu nje, mtu yoyote unajua mwenye simu hapa ndani? Basi Regard akasema haina shida, ngoja ngoja mara moja. Akawa ameenda kufanya sijui kitu gani huko, akawa amerejea, akamwambia okay sawa, twende nikupeleke. Amekuja kwenye hii cell moja hapa, anamuulizia Boyo. Oya, Boyo yuko? Sema Boyo yuko busy. Eh bwana, nataka nimuone Boyo, mpisha hapo. Unajifanya wewe umekupa ajira ya kuweza kulinda hapa siku mbili hizi, unaanza kujifanya na kiburi. Msogea bwana. Ameingia. Yaani unaambiwa mpaka huko jela kuna watu ambao wana vyeo vyao na wana walinzi wao ambao ni wafungwa pia. So unaambiwa akawa ameingia kwenye hii cell hapa na amemkuta Boyo. Ah, Boyo my guy. Boyo anasema oya, vipi Regard? Una kitu gani? Una shida gani? Akasema sasa hivi Giant hawezi kuona, amelala. Akasema wewe ni mjinga, ni amelala vipi? Nataka nimuone na shida naye mimi. Akasema nishakwambia amelala Giant, unataka kumsumbue Giant. Sasa huyu Giant ni nani? Giant anatokea, hebu muangalieni Giant. Unaambiwa Regard akanyenyea mikono juu. Mkubwa, mkubwa. Mkubwa na oi, nyosha mikono mkubwa, mkubwa huyo. Akasema huyu ndo mkubwa. Huyu ndo mkubwa. Yaani unaambiwa acho ako kajamaa kambilikimo, unaambiwa ndo ka kiongozi kwenye hii jela. Basi kamefika hapo. Unasemaje? Unasemaje Regard? Umekuja kunisumbua hapa. Basi unaambiwa Regard anampa sifa. Yaani unaambiwa Giant, ukija kwenye kijiji chetu wanawake wote unaambiwa nakushobokea wewe. Akasema Regard, Regard ushaanza mbwembwe zako na leo ukishaanza kuongea mambo na shida. Hem, niambie una shida gani? Basi sema Giant, sikiliza, huyu ni rafiki yangu anaitwa Tega. Sasa ana shida, anahitaji kuongea na mtu wa nyumbani kwake. Unajua alivyoingia huku mke wake alikuwa amejifungua, sasa hajai kuongea hata na mtoto wake, anataka kuwasiliana naye kidogo, umeona? Basi Giant akasema, ah, huyu kijana huyu ambaye anajifanyaga ni inspirational speaker kwenye hii jela hapa, si ndio huyu? Namjua vizuri na nimepata taarifa yake. Yeye ni mtu ambaye anajifanyaga anatoa motivation. Basi wakaanza kumcheka Tega kwa sababu alikuwa ana motivate sana wafungwa hapa. Basi wakati anacheka Boyo naye si akawa anacheka huku bwana. Giant kamwangalia Boyo. Boyo, mkubwa, boss. Boyo unacheka? Akasema huyu bwana anacheka nini? Ni kichaa au? Akasema hapana, kweli mimi ni kichaa. Nisameheni, nisamee mkuu. Boyo unacheka? Boyo akaambiwa apige magoti chini, wakaanza kumpiga Boyo. Yaani unaambiwa huyu mbilikimu ametawala watu hapa, sijui ana kitu gani ambacho ni special sana. Basi akamwambia mueleza shida yako tena. Basi akamwambia anataka kuongea na mtu kwenye simu. Basi akawa ampatiwa simu na Tega akampigia Tunde. Basi leo Tunde amefika hapa, ikabidi aanze kumuuliza Tunde, Nimesikia unahamisha pesa kwenye akaunti ya ofisi unapeleka kwenye account private. Kuna kitu gani kinaendelea? Akasema Tega, nisingekwambia kila kitu mzee wangu. Unajua ofisi yetu sasa hivi tokeo umefungwa imekuwa na story mbaya sana. Wanasema kwamba hawawezi kufanya biashara, investors hawawezi kufanya biashara na mhalifu. Akasema lakini unajua mimi sio criminal. Akasema mimi naelewa ndio, lakini investors hawaelewi, umeelewa? So nimeamua kufanya hichi kitu, nimefungua akaunti kwa jina la mtoto wako ambaye ni Abidemi, na nimekuwa nikihamisha pesa huko ili hata kama wakishindwa kufanya biashara na sisi, kwa sababu sasa hivi wanafanya vitu ambavyo vinafanya pesa ndefu sana inaondoka kwenye kampuni yetu. Kwa hiyo nimefanya hivyo ili hata kama wakija kukatisha madili na sisi tuwe bado na pesa kuendeleza kampuni. Umeona? Akasema ni miaka miwili sasa hivi bado upo uko ndani huko, unategemea maisha yanaendeleaje kama tutakatisha ile kampuni itakuwa imeshapoteza mwelekeo. Basi Tega akamsikiliza Tunde na akaona okay, kumbe rafiki yake alikuwa hana hata nia mbaya. Alikuwa anataka kusaidia tu, kama watashindwa kupata investors wengine basi waweze kuwa na pesa ya kujitosheleza kuendeleza kampuni yao. Akaambia hana shida yoyote na hawezi kabisa kufanya kitu kijinga kumsaliti rafiki yake hata kama atakuwa gerezani kwa miaka zaidi ya hiyo miwili. Umeona? Akaambia sawa, nimekuelewa kitu ambacho umekiongea. Sasa akawa amemwahidi kwamba watafanya mpango na yeye anatoka tu soon. Umeona? Sasa siku ya leo huku pia amepata simu. Akawa amepiga simu kwa ajili ya kuongea na nani? Na Tunde. Anataka kumuona mwanae kidogo nyumbani. Sasa Tunde alikuwa hayupo. Basi simu imepigwa hapo haijapokelewa. Akaamua kupiga video call. Umeona? Sasa bahati mbaya bwana, katoto kaka Abidemi kalikuwa kametoka shuleni. Kakaona simu inaita, kakaenda kakachukua ile simu na kakapokea, ilikuwa ni video call kumbuka. Basi baba akawa amemuona mwanae siku ya leo. Ah, mwanangu Abidemi, angalia my little champion eh? Vipi unaendeleaje? Akawa amefurahi sana kumuona mwanae siku ya leo. Nimekumisi. Eh? Hujanimisi, mimi ni baba yako unajua eh? Vipi mamako yuko wapi? Basi wakati anaongea hivyo, akawa anasikika mwanamke mmoja. Abidemi, unafanya kitu gani wewe? He? Bwana eh. Ni huyu mwanamke Folashade ambaye tunajua alikuwa amefariki baada ya kuuawa na Tega, kumbe alikuwa hajafariki. Sasa anasikia sauti ya Abidemi, anajiuliza. Anasikia sauti ya Folashade kwamba ah, mbona sauti ya Folashade hii? Abidemi anasema, Folashade anamwambia Abidemi kwamba unaongea na babako. Akampola ile simu na ghafla akajiwekea usoni bwana. Kumbe ameonekana na nani? Na Tega. Kumbe yule mwanamke bwana yuko hai. Tega alichanganyikiwa, unaambiwa. He? Folashade kumbe mzima. Folashade akaanza kumwambia Abidemi, wewe unafanya kitu gani? Nishakwambia usishike simu. Anaenda kwenye chumba chako. Abidemi akasema nisamee mama. Akasema nikusamee vipi wakati unaongeaga hivyo hivyo tu kila siku? Jamaa yetu amechanganyikiwa kwamba kumbe yule mwanamke yuko hai na alidanganywa kwamba ameuawa. I say, kumbe upo gerezani huku bila sababu ya msingi. Unaambiwa akaanza, I mean, miaka miwili iliyopita nyuma mambo yalikuwa hivi. Unaambiwa huyu Tunde alikuwa anakuja kwa nani? Kwa Tega, na alikuwa anamkuta Folashade hapa. Kumbuka walivyokuwa chuo walikuwa wapenzi hao. Sasa Folashade alikuwa analalamika kwamba hana furaha kwenye hii ndoa. Yaani amekuwa kama vile ameolewa na mzimu. Hayupo nyumbani, ha exist kabisa. Wanaonana mara chache sana. Umeona? Akawa anamlalamikia Tunde kwamba hana furaha kabisa kwenye hii ndoa. Umeona? Basi Tunde akamwambia kwamba usijali. Ningekuoa mimi nisingekuwa busy kabisa na kazi kwa sababu naelewa thamani yako. Basi hichi ni kitu ambacho Folashade ikaanza kumuingia. Unajua wanawake walivyo dhaifu tena. Basi akawa anajikuta kwamba labda Tunde ndo mapenzi ya kweli na yeye. Na hii siku pia wakaanza kudiscuss na Tunde alimuuliza kwamba uko tayari kufanya chochote kwa ajili ya kuweza kupata furaha yako tena? Folashade akasema niko tayari kufanya chochote kwa ajili ya kupata furaha yangu. Nimeshachoka kukaa kama vile nimeolewa na mzimu. Jamaa yetu akasema basi sawa, kama upo tayari kufanya kila kitu, tutafanya kitu. Basi kweli wakawa wamepanga hichi kitu, na ile siku ya anniversary walikuwa wanatonyana kwamba tutafanya kile kitu siku ya leo. Kumbe bwana, wakati ile jamaa yetu anapokea simu kuongea na bosi wake kuhusiana na deal la Tesla, unaambia Folashade aliweka kilevi kwenye kinywaji cha Tega, na Tega alivyorejea tunakumbuka alikuwa analazimishwa kunywa ile kinywaji kwamba kunywa mume wangu leo, baada ya hapo tuweze kuchangamshana leo damu. Na baadaye wakaanza kugombana. Baada ya kugombana, jamaa yetu kumbe alizimia baada ya ile dawa kumuingia. Na alivyozimia sasa, unaambiwa Folashade alimalika pale Tunde nyumbani na wakamnyunyuzia damu kwenye shati ya mshikaji na wakapiga simu polisi kwamba kuna kitu ambacho ni emergency kwenye nyumba, na walivuruga hii nyumba kuonekana kama kulikuwa na ugomvi. Na baadaye unaambiwa mpaka Folashade alivua wigi lake, akavua vua nguo, akatupa tupa vitu ili ionekane kwamba walikuwa wanagombana na mke wake, kwa sababu yule Agatha alikuwa anasikia walivyokuwa wanabishana. Kwa hiyo lazima tu angejua kwamba ni ugomvi, na ikafikia hatua mpaka wakagombana. Sasa baada ya hapo sasa unaambiwa huku leo maisha yanaendelea sasa. Folashade anasema kwamba ameniona, nimepokea ile simu japokuwa sawa hajaniona vizuri, lakini najua anajua sauti yangu. Niliolewa na yule jamaa kwa miaka 5, najua kabisa nikiongea naongea vipi.
Jamaa akamwambia sikiliza, hata kama alikusikia na hata kama alikuona, kitu gani kinaendelea? Eh? Yule jamaa amefungwa eti na hawezi kutoka leo wala kesho. Unadhani atafanya kitu gani? Yuko behind bars. Basi ikawa inampatia moyo Folashade, na Folashade akasema kwamba wewe uliniahidi kwamba ukishafanya deal lako moja likatimia ukapata pesa tutaondoka kwenye nchi. Mbona tuondoki? Unajua mimi unanitia mashaka sana eh? Deal unaniambia tena sijui deal linalofuata, deal linalofuata, madili hayaishi. Mimi nataka tuondoke, nahitaji kuwa huru, nimechoka kukaa ndani kama mtu kama vile na mimi ni mfungwa. Nataka niende nje, umeona? Nimechoka kwenda nje najifunika funika kama vile vile ni mwizi mimi. Basi Tunde akamwambia kwamba usijali, mambo yatakuwa sawa. Sasa hivi tu tutaondoka, tutahama nchi. Sasa huko upande wa pili gerezani, Tega alikuwa na mpango wa kuweza kutoroka na anaangalia sasa walinzi, anawasomea rada kila kitu ambacho kinaendelea, anakisoma kwamba okay, walinzi wanakaga pale kwa muda fulani na muda fulani wanakuwa hawapo, anaangalia zile njia ambazo anaweza kapita. Umeona? Wakati huo sasa walinzi hawaelewi chochote, unaambiwa. Kumbe jamaa anawasomea rada kila kukicha. Na huko upande wa pili unaambiwa Regard alikuwa afahamu kinachoendelea, anakuja kumwambia mzee wake siku ya leo Tega. Oya Tega, unajua nini? Kuna wale wanaokujaga mawakili wanaokujaga wa free kwenye magereza. Sasa leo nimekutana na wakili mmoja, nimemuelezea changamoto yangu, ameniambia kwamba mimi naweza nikatoka nje kwa sababu kosa langu ni dogo sana ise. Mwanangu ameniambia naweza katoka na tarehe kadhaa tu hapa. Basi Tega akawa amefurahi sana kwamba da, hongera mwanangu, naenda kwa free muda so mrefu. Basi akawa amefurahi kinoma. Akasema lakini nishapazoea jela unajua, sitamani kwenda nje kabisa. Natamani nikae jela niwe kama vile niwe kama giant, niwe kama vile big boy, umeona? Nimiliki hawa wafungwa hapa niweze kuwapa amri. He? Tega akamwambia ni mjinga, yaani unaanza kutamani maisha ya jela, inabidi uondoke hapa, ngoja nikuitie ofisi aweze kuongezea miaka. Akasema acha ujinga bwana. So akawa anataniana hapo. Sasa usiku wa leo unaambia mshikaji wetu ndio ilikuwa ni siku ya mission. Akawa anafungua, alifundishwa kumbuka na Regard kufungua kufuri. So amefungua hapo, akasema kwamba leo ndio siku yangu ya kuweza kutoroka, na akamshukuru Regard kwa kuweza kumuelekeza kuweza kufungua haya mambo. Basi ametoka hapo, wafungwa wote wamelala, amenyata hapo, akawa anachungulia kila kona. Nakumbuka alikuwa na track every move kwenye hii gereza hapo, kwa anajua walinzi wanakaa muda fulani sehemu fulani na muda fulani hawapo. Basi akawa amefanikiwa mpaka kutoka nje. Sasa wakati anaangalia ile guide ya pale nje kabisa kuweza kuondoka kwenye uzio, akawa amekamatwa bwana, kuna mtu amemshika mkono, anageuka, anazibwa mdomo. Ni nani? Ni Regard. Akamwambia unafanya nini hapa? Eh? Akasema wewe unafanya nini kwani? Unataka uuawe? Unataka uuawe, si ndio? Umechoka kuishi? Akasema hapana, nimegundua mke wangu kumbe ni mzima, nataka niende nyumbani. Akasema sasa unafikiria nini? Unadhani ukitoka hapo si watakushuti, watakuua wewe mjinga? Eh? Akamwambia kwani umefahamuje kwamba nilikuwa nataka nitoroke mimi? Akamwambia nilikuwa najua. Nilikuwa nakuona unayofikiria na unayoyafanya. Kumbe sasa kipindi ambapo jamaa yetu anapanga na waangalia wale walinzi na plani za kuondoka, kumbe Regard alikuwa anamchora tu. Anaona kwamba okay, huyu mshikaji ana mpango wa kutoka kwa sababu hawezi kawa anawaangalia walinzi kiasi hiki hapa. So kumbe Regard pia alikuwa na mipango hiyo pia, ndio maana akawa amemgundua Tega plani zake zilikuwa ni zipi. Akamwambia sasa sikiliza nikwambie, nifuate mimi, mimi ndo naelewa kila kitu kwenye hii gereza. Akamwambia sikiliza nikwambie kitu, unataka kufanya kitu gani? Wewe una siku kadhaa tu umeshaongea na wakili anataka kuja kutoa hapa. Unategemea ukikamatwa hapa si utarejeshwa ndani miaka na miaka? Akamwambia sikiliza, umenisaidia binti yangu sasa hivi ni mzima. Hivi wewe binti yangu mimi namwambia kitu gani? Nimekusaidia wewe baada ya wewe kunisaidia yeye kuokoa maisha yake. Acha nifanye hivi kwa ajili ya binti yangu, umenielewa? Tuondoke. Umeona? Basi jamaa yetu alisema atafanya kila kitu kwa ajili ya Tega baada ya kumsaidia binti yake. So anamwambia kwamba hichi ndio kitu ambacho anaweza kumsaidia yeye. Na kwa sababu anaelewa plani za hili gereza, basi waweze kufanya hichi kitu pamoja. Basi unaambia kweli akawa amenyata hapo na kuna mlinzi akawa amesanuka. Kitu gani kinaendelea hapa? Ni nani yupo hapa? Amekuja na kambwa kake hapo, anaangalia kule. Uzuri washikaji walipata nafasi ya kuweza kujificha. Basi hakuweza kuwaona hao washikaji. Basi unaambia kweli kuna kipande ambapo tunamuonaga Regard alikuwa na kilima sana pale. Na tukujua alikuwa anafanya nini. Kumbe alikuwa naye anachimba zake kishimo hapo cha kutoroka. Yaani kila siku alikuwa anaenda anatwanga na nyundo pale kwenye uzio ili aweze kupasua ule uzio apate njia. Umeona eh? Sasa anamwambia kwamba oya, twende huku na njia yangu na mimi. Umeona? Kumbe kila mtu alikuwa na plani zake bwana. Basi ameenda kwenye ile tundu pale akatoa toa ule uchafu. He? Tega anashangaa, kumbe kulikuwa na uzio hapa, jamaa alikuwa anachimba kila siku. Basi unaambia ukweli alikuwa amepitia hapo na moja kwa moja akawa free siku ya leo. Umeona eh? Basi alichoamua kukifanya Tega ni kwenda kwa Ini yule mfanyakazi wake. Ini alikuwa anaongea na simu, anasikia hodi. Ameenda kufungua, anamkuta ni Tega. Akawa ameshangaa kumuona bosi wake. Basi akawa amekaribishwa ndani na jamaa yetu akasema kwamba nisamee sana Ini. Nadhani unaweza kuwa na hofu labda nimekuingiza kwenye matatizo, lakini nakuahidi kwamba nitakuwa ni mtu ambaye sitokuingiza kwenye matatizo hata kidogo. Nataka kuongea na mtu, unaweza kunisaidia simu yako?
Nimegundua kwamba mke wangu ni mzima na nilikuwa nachezewa mchezo tu. Umeona? Basi Ini akawa na wasiwasi sana, na mshikaji alivyomuomba simu ikazidi kumchanganya. Akamwambia lakini sawa bosi, nitakupatia na ujifeel comfortable kwenye hii nyumba hapa. Akawa amepatiwa simu na akampigia Regan na akamwambia, oya mzee, vipi? Mission inaendaje sasa? Kuna kitu walichokuwa wameplan. Sasa leo Ini wakati anaangalia taarifa habari, taarifa zimetoka. Jamani, tumetoa breaking news hapa, kuna wafungwa wawili wameweza kutoroka. Mmoja anaitwa Tega Oboro na mmoja anaitwa Ochena Obi ambao wametoroka kwenye gereza siku ya jana. Yeyote ambaye atafanikiwa kuwapata, basi kuna ofa ya milioni 5 naira kwa ajili ya mtu ambaye ataweza kuwaona na ataripoti kwa polisi. Ini akaingiwa na tamaa hapa. Ah, milioni 5 naira. Sasa hii ni pesa ndefu unajua eh. Basi akawa ameingiwa na tamaa, akapiga simu kwa ofisa kwamba anataka kueleza hawa watu wapo kwenye nyumba yake, umeelewa? Sasa huku upande wa pili, kumbe Tega alitoka akaenda kwenye nyumba ambayo anaishi sasa yule mwanamke wake Furashade ambaye inasadikika yeye ndo alimuua. Basi Furashade ajui, anasikia hodi, ameenda kufungua ni Tega. He? Akamepata mshtuko kidogo. Tega kaingia ndani. Akaambia kwamba okay, unaishi maisha binti eh? Kumbe nilikupenda sana nikakupa kila kitu. Umefanya kitu gani? Basi unaambiwa Furashade akaanza kulia. Nisamehe, sikupanga kabisa kufanya hichi kitu. Ni bahati mbaya tu. Akasema nilikupa kila kitu mwanamke, nilikuamini. Eh? Umelifanya kitu gani sasa? Furashade analia, anasema sio mimi. Ni Tunde ndo amenishawishi kufanya mambo yote. Tunde akatokea. Wewe mwanamke koma. Kwa jina la babako koma. Wewe mwenyewe ndo umefanya mambo kwa kupenda. Yaani kwa jina la babako ukae hivyo hivyo. Umenielewa? Vipi Mr. Tega, umetoka? Usiseme eti kwamba mimi ndo nimekushawishi, ni wewe ulikuwa na plani. Tulikubaliana mimi na wewe tukaweza kufanya hichi kitu. Usijiingize kwenye matatizo yako. Akasema huyu mwanaume ni evil sana. Sikiliza mume wangu. Huyu ndo alinifanya nifanye mambo yote. Akasema sikiliza, kaa kimya. Tuliplani mimi na wewe na hichi kitu tuliahidiana kwamba tutafanya wote wawili. Kwa hiyo usiniingize nikaonekana mimi ndo mtu mbaya. Basi Tega akamuuliza Tunde, Tunde, wewe ni rafiki yangu. Wewe ni kama ndugu yangu, kwa nini ulinifanyia hivi? Akasema ulitegemea nitafanya kitu gani? Best friend, unaniita mimi best friend? Baada ya kuniibia idea yangu. Akaanza kumkumbusha kwamba alivyokuwa chuo alimpaga hii idea ya TG Solution na alimueleza anachotaka kufanya, na yeye alitaka kuwa CEO na atamweka rafiki yake Tega kama COO, lakini baadaye unaambiwa baadaye jamaa yetu akaja kuchukua idea yake na akaanzisha yeye kampuni. Na hii siku ofisini alimsikia akiongea na Ini, na Ini alisema kwamba kampuni yetu inafanya vizuri sana sasa hivi. Tega akasema kwamba ndio, ni kwa sababu pia ya Tunde. Tunde ana akili sana na ni mtu ambaye tunajivunia kuwa naye hapa kwa sababu ni mtu ambaye anajua sana kitu ambacho anakifanya. Hatuwezi kumwachia hata kidogo. So Tunde alikuwa anahisi anatumiwa labda na Tega kwenye hii kampuni ambayo yeye pia ndo alikuwa na idea ya kuweza kufungua kampuni kama hii, mpaka jina unaambiwa liibiwa. Basi anasahau kwamba alikuwa na kitu na maisha yake alikuwa yashashindikana. Yaani anasahau wema aliotendewa kabisa na Tega. Akaambia, si ndio? Uliniibia kila kitu. Jamaa akasema lakini nimekutoa wewe kwenye sehemu ambayo ulikuwa huna chochote. Nimekutafuta miaka na miaka kama rafiki yako. Ningekuwa na roho mbaya ningeendelea maisha yangu mengine kwa sababu nilikuwa nishafanikiwa. Lakini nimekutoa sehemu ambayo ulikuwa haujiwezi, huna chochote, ulikuwa ni mbwa. Lakini ukuja unifanyie hichi kitu siku ya leo. Jamaa akasema ulinitoa wapi? Unajua nilivyokuwa najisikia baada ya kuniambia eti unanitambulisha kama COO, ulishindwa kunipa hata na nafasi ya co-founder, nikaonekana kama pia mimi ni mwanzilishi wa hiyo kampuni, lakini unipatia nafasi ya mimi kulipwa mshahara. Hivi inakuingia akilini hiyo vizuri? Jamaa wetu akasema lakini unasahau nilipokutoa wewe, si ndio? Nimekutoa kwenye uchafu, kwenye mud, nimekufanya umekuwa hivi. Leo unasahau nilichokufanyia kweli? Jamaa wetu akasema ndio hivyo. Unataka nifanye kitu gani sasa? Hakuna ubradha hapa. Nimefanya nilichofanya na hii ni kwa sababu yangu mimi na maisha yangu mwenyewe. Hata huyu mwanamke mimi sijawahi kumpenda, umenielewa? Mimi nimefanya hivi kwa ajili ya maisha yangu mwenyewe, umenielewa vizuri? So jamaa wetu akawa anatoa siri zote kwamba alifanya hivi kwa ajili ya ubinafsi wake mwenyewe. Basi jamaa wetu akamwambia kwamba subiri uone. Akaenda akafungua mlango. Ghafla anaingia jamaa yetu Regan na akamwambia kwamba umekuja na mapolisi, ndio? Basi mapolisi wakawa wametokea hapo. Uzuri kila kitu kilikuwa kimerekodiwa. Akaambiwa kwamba tumesikia yote ambayo umeongea na wote nyinyi watu wawili mnashikiliwa na polisi, mnahitajika sasa hivi kituoni kwa ajili ya kuweza kueleza kitu ambacho kinaendelea. Na yote ambaye ataongea sasa hivi basi atayaongea atachukulika kama ushahidi huko mbele ya mahakama. Basi Tega anasema hebu ondokeni mbwa nyie, wabebeni hawa watu. Anasahau kwamba yeye mwenyewe ana kesi ya kutoroka gerezani. Basi wote wakawa wameshikwa kwa sababu wote walikuwa na makosa. Hawa wamepatwa na hatia ya udanganyifu, kudanganya mtu amefariki, na pia wameweza kuhatarisha maisha ya mtu mwingine mpaka ameenda gerezani kwa kosa ambalo sio la kwake. Lakini pia watu wawili wakawa wamekamatwa, na maanisha Regan pamoja na Tega, kwa sababu walitoroka gerezani. Lakini tutakuja kuelezwa kwamba alikuja kuachiwa Tega baada ya kugundulika kwamba Wale watu wawili walimsingizia kesi ambayo ilimfanya mpaka akakaa miaka karibia 3 gerezani. Lakini pia huku upande wa pili Regard akaachiwa pia kwa sababu alipewa wakili na aliahidi kwamba atalipa pesa ambazo zilikuwa kama vile ni fine ya kutoroka gerezani. Lakini pia yeye pia ilijulikana kwamba kosa lake lilikuwa ni dogo, hakustahili kukaa miaka ile pale gerezani. Lakini pia in addition alipewa pia kazi ya kuwa kama private officer ambaye atasaidiana na polisi kwenye matukio tofauti tofauti kipindi ambapo anatumikia hicho kifungo chake nje. Basi siku ya leo akawa na wapo Regard pamoja na Tega wanaenda kwenye nyumba ambayo ilikuwa anaishi mtoto wake na Tega ambaye ni Abidemi. Basi wakati tunaongea Regard akamwambia, "Oya mwanangu, mbona kama una furaha wakati unaenda sehemu ambayo inatakiwa kupatia furaha?" Jamaa akasema yeye ana mawazo kwa sababu sijui kama mwanangu ananitambua. Unajua hajai kuniona mpaka amekuwa kijana mkubwa sasa hivi. Akamwambia, sikiliza nikwambie kitu. Hautaki kabisa kuwa na mawazo. Unatakiwa ufike pale, wewe ni baba. Mwambie mimi ndo baba yako. Umenielewa? Hata kama atakukataa, mwambie kila siku unavyoamka asubuhi kwamba mimi ndo baba yako. Atazoea tu hicho kitu. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo twende sasa hivi uwe na furaha tu. Atakufahamu tu wewe ni kijana bado mdogo. Umeona? Basi akawa anampatia moyo. Basi wamekuja huku, huyu Abidemi alikuwa anakaa hapa na by the way alivyomuona baba yake akamwambia nenda kamkumbatie baba yako. Kweli Abidemi kaenda kwa baba yake akamkumbatia. Alikuwa amemkumbuka baba yake bwana. Mtoto kwa damu anasemaga ni nzito. So akawa amefurahi sana kumuona kijana wake hapo na akaanza mpaka kulia. He, Regard akamwambia, "Ah, we kijana bwana, wewe mtoto wa kiume usilie. Usilie, kaza. Si umeelewa? Kaza, ni mtoto wa kiume, umeelewa vizuri? Mwanao sasa hivi anakupenda, mwangalie kijana mzuri sana. Kaza mzee, umeona?" Basi amekaa hapo jamaa kuamini, anasema kwamba alipoteza kila kitu, alimpoteza mke wake, alipoteza rafiki yake ambaye alimwamini, alipoteza ofisi yake ambayo alipambania, lakini at least hajapoteza mwanae, na mwanae alimpatia hope nyingine ya kuweza kuishi na kupambana kwa ajili ya huyu kijana. Basi unaambiwa Regard akawa anawachangamsha hapo, msilie bwana, mnanifanya mimi nianze kulia sasa hapo. Maisha yameshakuwa mazuri, angalie. Na mnaishi sehemu pazuri. Kila kitu hapo unamiliki wewe. Ni Regard alikuwa ni mtu wa ajabu sana. So maisha kama yaendelea hapo, na wanasema kwamba jamaa yetu at least alimpata mwanae na alianza kuishi maisha kwa ajili ya mwanae. Yaani mwanae alianza kumpa nguvu ya kuweza kutafuta tena maisha mengine. Na alipata at least rafiki ambaye alikuwa ni mwema kwake. Maisha yaliendelea hivyo. Mimi naitwa Lucy, niambie umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. Thank you for your time, thank you for watching. Nitasoma comment yako hapa chini. Bye bye.